Tunaanza upya. Twende haya, 301, 302, twende. Kingi wewe. Blali fulu, nyanyua juu.
Mdogo, mikono inachoka.
Inachoka, acha ichoke. Kufa hufi, cha moto nakiona. Ah, twende, tunaanza tena. Wewe mbwa, wewe mbwa kadogo kadogo, kaumbwa kadogo kadogo wewe, tena kaumbwa ka Kituruki wewe, koma wewe. Ah, juu.
Mdogo, naanguka kweli.
Mbwa. Juu. Takutoboa tumbo mimi. Kenge wewe. 303 juu. Nyosha mikono. 300 na mia tatu na ngapi? Naanza upya. 301, 302, 303.
Mama, baba.
Twende.
Nakufa mimi.
Kufa ufi na cha moto unakiona.
Mama.
Jambo la msingi, nikiwa nataka vitu vyangu utakuwa unanipa.
Nitakuwa nakupa baba.
Tena. Tuendelee kwanza kidogo. Twende juu.
Baba mdogo. Nitakuwa nakupa mimi.
Ah, shusha chini. Taratibu likivunjika hilo. Taratibu. Ah, juu. We. Simama juu. Shuka chini. Wembo ili komwe, ili komwe, ili komwe nitalipasua. Funga. Nikitaka vitu vyangu muda wowote najipigilia. Sio nipangie bwana. Nikitaka muda wowote napata. Sasa kuna maelekezo nataka nikupatie hapa. Hapa tutakuwa na mgeni. Atakaa siku kadhaa, anakuja hapa. Piskali mtoto fulani hivi kutoka Kawe. Anakuja Mbagala. Mbagala kwetu hapa. Sasa jambo la msingi unatakiwa kumheshimu. Hii nyumba inatakiwa iwe safi. Mazingira yote yanatakiwa yawe sawa. Hujanisikia niliposemaje?
Nyumba iwe safi. Nyumba iwe safi baba mdogo.
Umesema hivyo tu?
Mimi nakuja.
Na utulizane. Na nikitaka vitu vyangu muda wote, hata kama mgeni yupo, unanipatia. Tumeelewana?
Baba mdogo, lakini Umesema kama ukitaka muda wote unataka.
nimesemaje? Nini?
Ukitaka muda wote unataka.
Na unatakiwa kunipa. Haya, libebe vizuri. Ukalihifadhi hilo pale ambapo linakaaga. Sasa hivi ukizingua tunaenda push up mpaka 1000. Ah, ndani. Taratibu. We, beba hilo. Yatima na deka. Yatima deki. Na huruma sio malezi.
Naulizia kuna Narabuku Bey. Eti ni wapi? We kaka, sina kuuliza. Kwa utanijibu au utaendelea kupanga hizo nyaya zako? Naulizia kuna Narabuku Bey ni wapi?
Ah, kwani we dada, labda tu nikuulize kistaarabu, umenikuta leo nina mudi nzuri, maskini ya Mungu kaka watu. Kwani unataka nini haswa? Mbona king'ang'a eh? Si kujibu, sitaki shobo, sitaki kushobokewa na watu wembamba, sio vitu vyangu. Vipi kwani? Yaani umefika gengeni kwangu hapa hata kunisalimia hujanisalimia. Oh, Narabuku Bey, Narabuku Bey ndo nani? Mimi simjui. Kwanza sitaki shobo, ondoka. Sitaki shobo na wewe, nielewi. Mbona king'ang'a?
Hivi nyi kaka weusi mna shida gani? Yaani mimi nikutake mtu kama wewe kwa kipi hasa uchokuwa nacho? Mtu wenyewe hata hujui kuzisafisha hizo ndevu zako, alafu ukawe na mimi? Yaani mimi nikutake wewe? We baba, tuheshimiane. Alafu hiyo salamu unayolazimisha nikupe, unafikiri nikupa salamu yangu utajenga nyumba au utapata mtaji wa kuendesha hiki kigenge chako?
We dada vipi kwani? Mbona tusema watu weusi? Alafu kila nikikuangalia we dada na iko kipini chako na hizo nguo ulizovaa unaonekana wewe umeazima, na hilo wigi kabisa ndio umeazima. Laiti zingekuwa hizo nguo za kwako, usingeacha kingechanika hadi hapo. Yaani unavaa nguo imechanika kabisa unakuja. Hiyo sio ya kwako, umeazima, umetoa kwenye kabati la watu. Ishikilie, sitaki shobo kwenye genge langu. Na huo mkono naomba utoe hapo, unachafua genge. My genge, don't touch me, is gengezi.
Nisikize nikwambie, we kama unanitaka sema tu, turahisishe mambo, usianze kuongea hizo porojo zako. Si unanielewa vizuri? Niazime nguo nisiazime nguo, wewe inakuhusu nini? Hapa kwako nilichokipata ni kumuulizia Narabuku Bey tu na sio kukufuata mtu kama wewe.
Hiyo mbaya sana kuba babake. Hivi mimi nikutake wewe? Wewe yani mimi Kicheko nikuoneshe kwa Narabuku Bey, labda na nili yangu ipite treni, lakini sio mimi, siwezi nikakuonyesha. Sikuonyeshi. Shenzi wewe. Kwa hivyo kila nikikuangalia wewe unaonekana wewe ni singomanza. Alafu mimi nikwambie tu handsome boy wa mtaa mwenye genge langu, you know me I'm saying? G, aha, Kicheko na la no, uh-uh. Siwezi kutembea na wasingomaza, siwezi kudate nao kabisa. Eh. Ondoka.
Mtoto mzuri huyo. Umefika mama? Nakubali kweli, wewe una ahadi za kizungu. You are welcome. Na vipi hapa kuna zishi?
Amna hata zishi.
Kicheko? Kuna zesheni?
Ah, amna zesheni hapa tajiri.
Na mbona haujamuonyesha kwenye kasri la Narabuku Bey? Umemgandisha magengeni kwako, unataka inzi wamrukerukie bibi wangu?
Amna. Unajua alivyofika hapa akaniambia, we mkaka, na kuona mcheshi sana, kwa hiyo naomba nipige stori na wewe. Mimi nikamwelekeza, nikamwambia kuna Narabuku hapo. Amna bwana, we kaka, wewe unaongea sana, mstaarabu, tupige stori. Nikamwambia sawa, tupige. Kwa ndio tukanapiga stori, si ndio eh?
We Kicheko, don't worry.
Okay, I think you know, think sauti come back is no.
Ah, alafu mama, kumradhi, nimekuweka sana eh?
Sio sana.
You are welcome mami. Kwenye kasri la Narabuku Bey tukajivinjari choma ndani.
Ah, mzuri wake chapu tu, tumbo ndizi wakawe.
Mtizame kwanza na utaishia hapo hapo. Cheusi, sura mbovu, kufa utaki.
Maskini ya Mungu. Hivi yule dada tajionee huruma na jibaba lile lote. Kitako hata kina, maskini ya Mungu, anaenda kuvunjwa, kajichanganya, kaingia kwenye mfumo. Mbaya hiyo, mbaya hiyo. Ji, oho, kicheko na lano, oh, mi wema, mio binadamu sina, mi nalana.
Ah, nakupa salamu kwa riziki, watoto wadogo wanataka kushindana na mimi.
Nani atamwokoa yatima huyu? Machozi yake yanayosema.
Haji, unanipita kama unioni au kwa sababu mimi ni mbwa mfupi nini, naonekana kama kilema hivi?
Yaani hata sijakuona mwenzo. Si unajua ni kichwa sasa hivi kina mambo mengi. Alafu nilikuwa hata siangalii pembeni. Nilikuwa zangu bize na simu.
Hauna ukungu eh? Utakuwa mganga wangu ameniongopea, kwa sababu mganga wangu ameniambia paka hizo dawa hizo unawakawaka kama mataa ya baa.
Kwa mganga tena. Yaani kama ulipeleka kuku sijui bata, kamfuata mchinjo unywe supu. Kaka huna mvuto wewe. Yaani ni mweusi uonekani kabisa.
Da, takuwa nimepigwa. Maana mjini hakuna waganga wa kweli, wapo waganga wa mchongo wenyewe wajiita matapeli, ila achana nao, wazungu wanasema anyway. Vipi kuhusu jibu lako?
Kwa hiyo wewe unavyoniangalia mimi hivi hivi nitaweza kudate na mtu kama wewe eh? Hebu niangalie vizuri, usiniangalie kwa uoga kakaangu. Hivi unanichukuliaje?
Kwani ina TV ndani?
Ah, yaani sio TV tu. Kuna internet baba, kuna AI, yani kuna kila kitu unachokitaka wewe.
Ah, ila na Bukubei, ah, una hatari we mtu mzito. Ah, sio kitu kile, mtoto mzuri, mtoto mkali, mtoto kashaini. Bei we noma, umepoa bei.
We Kicheko, hebu punguza uchangamfu. Nataka kujua ni kipi ambacho umemwambia bebi wangu mimi mpaka kimemkera.
Hapana. Kwani yeye kakwambia nini?
Hajaniambia kitu chochote, lakini amekereka nusu chupu chupu, ananyima utamu wangu. We kuweza?
Amna bwana, mimi mbona nimeongea naye vizuri, tumepiga stori vizuri hapa, kaniuliza hadi nikamuonyesha nyumba yako. Sijui sasa tatizo nini yeye, mi sijui, ila mi amna nilichomkosea eh.
Una uhakika?
Ndio bei, mi nina uhakika. Alafu kitu chengine bei, mi wanawake wembamba ndo marafiki zangu hasa wenye vipini. Alafu kitu chengine usichokijua bei, nikupe siri, wanawake wembamba kwa kulalamika, ndo nyumbani kwao wanapenda sana lawama eh.
Okay, don't worry. Sasa sikiliza, ile ni piskari, piskari yangu mimi. Na imekuja hapa itakaa ndani ya mwezi mzima, hivyo unatakiwa kumpa ushirikiano kama ambavyo unanipatiaga mimi. Tumeelewana?
Yaani mimi ni mheshimu na binti kweli yule, sio mimi Kicheko.
Wewe umesemaje?
Nimekwambiaje bei? Mimi nitamheshimu kama ninavyokuheshimu wewe.
Angalia bwana, angalia mdomo wako na hayo maneno ambayo unayatoa humo, nitakuzibua. Jambo jingine la msingi, anatakiwa kusikilizwa. Akitaka kitu hapa mpatie, hata kama hana pesa. Na wale machulachula wangu na vile vibibi vyangu vingine vikija, waambie na Arabu Kubei amesafiri. Tumeelewana Kicheko?
Pisi gani mtu wenyewe anaonekana utumbo ndizi ule chula yule.
Utumbo ndizi? Yaani bebi mama wangu mimi ni utumbo ndizi?
Sio vizuri. Afu mkizingatia nilikupa ofa.
Na kupeleka chuo kila siku bure, na kupeleka chuo na kurudisha nyumbani kila siku bure. Tena unakasikia mbele pale tunakumbatiana hivi. Ulipe shilingi 10.
Nikakwambiaje usije ukamisi hata siku moja. Haya, juzi ulinipeleka ukaniacha mataa mpaka nikachelewa kwenda chuo mimi.
Kweli. Juzi bwana wewe Idi Amini yule wanamuita Narabuku Bei alinikodi siku mzima. Umeona? Na ndio maana nimeshindwa kukupeleka. Nisamee kwenye hilo basi. Nisamee mrembo.
Kwanza nisikilize Jeje. Yaani mke wako ana kisukari kibaya yule dada. Akishajua tuna date na wewe, atanivuruga mtaa mzima. Mimi sura yangu nitaiweka wapi nilivyo mzuri hivi? Nizalilike tena kwa wewe. Afu isitoshe mimi siwezi kutembea na mwanaume kwenye huu mtaa. Yaani mimi ni watu wa juu juu huko Masaki wapi? Ila hapa ndugu yangu siwezi. By the way, mimi sio type yako. Mwanaume utambulishiki wewe. Sio handsome, uvutii. At least ungekuwa mrefu kidogo, lakini urefu nahisi nimekuzidi. Yaani sio type yako.
Ah, hamna, yani namaanisha mtoto kama yule mwembamba anatakiwa ale ndizi, ndizi, nyama na utumbo. Hii vile ndio vitu vyake.
Pisi ya kwenda ile. Dokta yule ale mambo ya utumbo tumbo, yule anakula maini, kuku kidali, tena kuku wa kienyeji.
Kiswaswadu tie na kuku wa kienyeji wapi na wapi yake miguu ya kuku na vichwa.
We mbwa, umemwita kiswaswadu au sijakusikia vizuri?
Amna, nakwambiaje, yule vichwa vichwa usimpe, mpe kuku mzima, hivyo vichwa miguu yote vitupe. Unajua bei, mimi bwana ni nilivyo. Mi kuna muda akili zangu zinasafiri, kuna muda zinarudi, yaani kama maji vile baharini, kuna muda anatoka, kuna muda anaingia, ndio mimi nilivyo. Kwa hiyo nisamee tu bure bei wangu.
Sasa we kama akili yako kama maji ya bahari, maji kupwa, maji kujaa, basi nitakujaza ujazike. Kuwa na adabu bwana.
Sawa.
Hakikisha unampa ushirikiano wowote ule anaohitaji hapa ndani ya mwezi mzima. Tumeelewana?
Kwa hiyo bei, nimpe ushirikiano wa kila kitu
wowote ule akihitaji mpatie. Sawa sawa, ukimwona yeye umeniona mimi bwana.
Nitampa, usijali, nitamwita kwenye genge humu, nitampa ushirikiano.
Don't worry.
Sawa bei. Ah, bei huyo, bei mwenyewe. Una bei gani mshenzi wewe, mzinifu hivi? Na ule mtoto ajionee huruma na jibaba kama wewe, si utakuja kulivunja? Ah, kuba babake. Alafu unavyoniambia oh, akija madem zako nisiseme nikae kimya. Mimi kicheko mwenye laana nikae kimya? Labda nitakuwa nimerogwa. Yaani hapa wakija madem zako na kanyaga na kanyagia kila kitu. Umejichanganya, umeingia kwenye mfumo. Mbaya hiyo, hiyo mbaya sana ji. Oho, kicheko na lano. Oh. Ah, kazi yangu ya gengeni, oh, inanieka mjini. Ah, wanaonirudisha nyuma wengi wao majirani. Majirani, oh.
Hey, yatima, mtoto wa maumivu, Anateswa, anazulumiwa na hana msaada, alikuwa na ndoto.
Samani bwana Bei. Habari yako?
Salama. Ah, za saizi.
Kwema kabisa. Bwana Bei, huu mguu unaoona hapa ni ulikuwa ni wa kwako.
Sasa kama mguu ni wa kwangu, kwa nini upo nao wewe? Nipatie niondoke nao.
Bwana Bei, nisamehe bwana. Unajua Kiswahili ni cha kwetu lakini ni kigumu kidogo.
Wasikilize BAKITA, wafuatilie kwenye peji zao bwana. Mbona Kiswahili ni rahisi tu. Kama vile unakunywa maji. Eleza shida yako na haraka mimi.
Sawa. Bwana Bei, mimi nilikuwa na shida na binti yako na shida yenyewe ni muhimu mno.
Wewe, hebu subiri. Una shida na binti yangu? Yaani una shida gani na binti yangu wewe?
Mimi nilikuwa napita kuandikisha mayatima. Na kama unavyojua msaada wa Lugumi Foundation umetoka. Huu ni mwaka wa 3 sasa sijamuona mwanao kwenye ile daftari la mayatima. Hali ya kuwa misaada Lugumi Foundation inampita tu fya.
Hivi nani kakwambia huku ndani kwangu mimi na yatima?
Sasa wewe si babake mdogo, hali ya kuwa tu babake mzazi ameshafariki, si yatima huyo?
Na hii Lugumi Foundation ni kwa ajili ya Dar es Salaam tu au Tanzania nzima?
Lugumi Foundation imejipambanua, anasaidia kuanzia Tanzania nzima na nje ya Tanzania. Ila mimi nipo kwa ajili ya mtaa wetu, ndio maana napita nyumba hadi nyumba kuandikisha majina.
Mashaallah. Mashaallah. Basi abarikiwe ehe. Kwa hiyo huo utaratibu ukoje? Hizo pesa nazipataje?
Hii imekaaje sasa na kuandikaje humu? Hali ya kuwa wewe sio yatima na humu anayepaswa kuingia humu ni mwanao.
Kwani anayemlea mtoto ni nani?
Ni wewe.
Sasa kama mimi ndo namlea, wewe hauna uthibitisho au kuona kwamba mimi ndo nafaa kuandikwa kwenye hilo jina na niweze kupokea hizo pesa?
Na linaanzaje kuingia kati ya kuwa tujazungumza na yeye, yeye ndo wa kuzungumza naye ili tupate mambo yake ya msingi, vitu vyake vya msingi ambavyo yeye vyote anavyovihitaji. Sasa kama tutakuingiza wewe, yeye hatujamuoje, hatujajua vitu vyake vya msingi, inakuwaje hapo?
Basi kama haiwezekani, kaiweke sawa huko huko nyumbani kwako. Kuna mayatima kibao Tanzania hii na nje ya Tanzania. Nenda chukua peleke Lugumi Foundation, Bwana Saidi akawasaidie vizuri. Ila kwangu sitaki, naomba uondoke.
Bei, usiniondoshe kama hivyo bwana. Unampotezea mtoto haki zake za msingi.
Haki zipi? Nimeshindwa kumlea? Nilishakuja kuomba kibaba cha unga hata nyumbani kwako? Au ulishasikia mimi naenda naomba omba, oh jamani, nataka msaada, ulishasikia?
La hasha.
Sasa wewe najimudu na naweza kumhudumia binti yangu. Toka bwana.
Sawa bwana.
Nisije kuanzisha mpwimpwi hapa.
Nani atamwokoa yatima huyu? Machozi yake yanayosema kila kitu.
Narabu. Kumbe babake.
Utamaliza mikopo kulipa nini? Na kuona mwenyewe ushachoshwa tayari, umekuja gengeni. Abojo bojo.
Unasemaje wewe? Kwa hiyo itakaochoshwe wewe au?
Wewe dada, hebu tuheshimiane. Mimi nichoshwe na nini?
Wewe usichokelewa hapo kitu gani? Ulitaka uchoshwe wewe? Wewe nisikilize, naomba usinipige makelele. Hapa Narabuku Bei tayari kashakula chakula alichotakiwa kula. Sasa hivi sasa natakiwa nikampikie pishi hilo ale ashibe. Na sio pishi tu. Yaani pishi naenda kulipika mtaa mzima hapa. Hakuna mtu anaweza kupika kama mimi.
Mama, mwoneni huyu. Wewe, watu wembamba na kupika wapi na wapi? Wewe hujui kupika? Hapa mpishi anayejulikana mtaa mzima ni Mama Abduli. Yaani wewe umekuja leo leo unataka uwe mpishi wa mtaa mzima, wewe unajua kupika wewe? Mavi ya mbuzi wewe. Ne hizi ndege.
We baba we, mapishi yanazidiana. Ushasema Mama Abduli. Mama Abduli ni Mama Abduli. Alafu kuna mimi hapa Rukaiya Kipini. Napika vipi? Hakuna asiyenijua, labda kwa huu mtaa wenu. Lakini leo ndo nataka nijue. Na sio hivyo tu. Baada ya kumaliza kupika, nitakuletea chakula changu kionje. Alafu ndo utasema mimi au mama yako Abduli.
Yaani wewe hapo wewe dada, pishi lako likiwa zuri, haki ya Mungu wa nani? Mimi navua nguo hadi Mbagala.
We, unasema kweli?
Eh.
Sasa ngoja nikapike, nikuletee chakula, alafu oloko usitembee uchi. Nitakacho kufanya utasimulia. Kwanza sikiliza, nataka nivyo viazi.
Wewe, kwa hivi viazi uvioni au paka nikuletee? Na hapa kwangu labda tu nikwambie, nikupe sheria zangu. Hapa kwangu wanawake wembamba wenye vipini, hapa mafala tu wajinga, jihudumie mwenyewe.
Ah, mrembo. Umekuja paka mgundini kwangu. Umekuja kuniletea jibu langu lini?
Jeje, wala sijajia hayo. Nataka unielekeze kwa Mr. Narabuku.
Mimi mwenyewe sina muda mchafu wa kupeleka huko kwa Narabuku.
Basi sawa, mimi nakulipa ili unielekeze.
Hata kama ukinilipa, mimi siwezi kukupeleka huko. Kwanza una Narabuku mwenyewe, mimi sitaki hata kumsikia. Yaani sitaki hata kumsikia kabisa kwenye masikio yangu. Hata kumuona hivi sitaki kumuona. Alichonifanyia mimi. Siku ile nimekuja hospitali kule nimempeleka, amenishindisha kule kutwa mzima. Nimerudi kwa amenipa shilingi 2000. Haya, 2000 hiyo angalia sasa. Kwa bosi mimi napeleka nini sababu? Kwa mke wangu unapeleka nini ya kale? Eh? Ungekuwa wewe ungekubali. Afu leo hii unitoe mimi unipeleke na Narabuku.
Sawa, lakini mimi maugomvi yenu hayanihusu na ndio maana nimekuomba unielekeze kwake.
Nimeshamkataa. Nimeshamkataa. Umeona chombo imepaki? Ipo kwenye msururu hapa. Sasa hivi napakia, nachukua vichwa kwa Mparange. Leo naenda kwa Mparange. Unapakia kwa Mparange? Napeleka abiria kwa Mparange leo.
Shika.
Waoni wanioni naongwa. Kweli pesa sabuni ya roho. Hapa nilipo roho yangu imetakasika.
Ha, kumbe Azonto eh? Aliyekwambia mimi sina miguu na mikono kwenda kuchukua hiyo viazi ni nani? Alafu mbona watu wembamba kukaa sana mdomoni we kaka? Yaani mtu kama wewe usikute katika listi ya wanawake zako, mimi mwenyewe nina afadhali.
Ah, wewe. Wewe umjui mwanamke wangu. Mimi na mwanamke anatoka Zanzibar, Dubai kwao. Mwanamke wangu mimi mzuri, kwanza ana nyama. Mimi na wembamba wapi na wapi? Chefu. Make sure mane mbele. Alafu we dada, labda tu nikuulize. Hivi ule mzee hakuvunji kweli? Alafu ule mbaba si kama baba yako mzazi tu, eh?
Ha? Wewe hivi unajisikia unachokiongea kweli? Haya, yule akaya babangu mzazi ana kadi yangu ya kliniki. Alafu unazungumzia swala la kunivunja, sio kunivunja. Mimi naenda na kamvunje mwenzie. Yeye anivunje mimi au mimi nimvunje yeye?
Mbaya. Hiyo mbaya sana. Alafu kwa nini usitoke na vijana kama mimi eh? Ensamboy wa mtaa hapa kila mtu ananijua. Kicheko mwenye genge langu najulikana. Deti na mimi wewe utapata, utaenjoy maisha.
Kweli sikateka mimi vitu vyangu watu weusi. Lakini sio kwa uso wako agiza babangu. Ah, wewe umezidi bwana weusi. Ah, kama mwenzangu kitu gani?
Ah, au sio?
Ila sikiza nikwambie, tusizunguke zunguke sana. Una 100,000?
100,000 hiyo ya nini?
Sasa tutoke wapi kitu gani? Kwa nini unazungumzia nini? Kama una 100,000 nipe 100,000, nikupe utamu.
Ah, labda nikwambie tu mtu mwembamba. Mimi utamu sitaki kwa 100,000. Alafu wewe kila nikikuangalia wewe thamani yako kama hii nyanya chungu. Una thamani ya kugawa 100,000. Abojo bojo.
We kaka ukome. Tena ukome ukomae. Yaani koma kama ulivyokoma kunyonya ziwa mama yako mzazi. Umesikia wewe? Kama una hela una hela wewe. Hivi kwa unavyoniona mimi nina thamani ya nyanya chungu? We baba wewe, mimi usinipotezee muda wangu. Nipe vitu, mimi ndio zangu nikapike. Alafu sikia. Naona unaongea sana. Naomba ile pale, ile pale. Geuka nyuma bana.
Haya, nipeleke.
Lakini msimamo wangu bado uko pale pale. Mimi siwezi kukupeleka. Ila cha kukusaidia nitakuelekeza.
Mambo yasiwe mengi, nielekeze.
Umeona ni road? Unavuka barabara kuna road hivi inaenda kanisani. Kabla hujafika kanisani kuna genge hapo katikati, linaitwa genge la Kicheko. Kwa hiyo ukienda huu mtaa wa pili, muulizie hata mtoto mdogo, hata mtoto mnyaa, muulizie kwa Kicheko wapi? Ukifika gengeni kwa Kicheko, ukikutana na Kicheko, basi atakuonesha anapokaa Narabuku Bei.
Subiri, mtaa huu ulionyoka au unavuka barabara?
Unavuka barabara, utakutana na barabara kubwa. Wenyewe tunaita Rough Road. Imenyosha moja kwa moja inaelekea kanisani huko. Kabla hujafika kanisani sasa ndio muulizie mtoto yoyote au mtu mzima yoyote, muulizie gengeni kwa Kicheko wapi. Ukifika gengeni kwa Kicheko, Kicheko atakupa habari zote za Narabuku na atakuelekeza kwake.
Sawa, nashukuru.
Mtoto eh. Yaani mimi nakula kwa macho tu, waoni? Mtoto nakula kwa macho lakini nashiba. Afu kaja leo kanukia, sijui kapaka losheni gani, sijui perfume gani mtoto. Anuki kikwapa mtoto ananuka, ananukia mashamsha. Oh, twende kwa Mparange. Oh, wangu. Twende kwa Mparange. Oh, boy. Kwa Mparange.
Hela yangu iko wapi?
Wewe nipe kwanza bana wewe.
Sio unanisumbua afu hela huna, mimi hapa sikopeshi.
Sikiza nikwambie. Hebu nipe hii hapo hiyo. Hiyo roiko hiyo. Wewe.
Hiyo. Ngapi?
Mstari mzima. Yaani mtaa huu, alo mbona mtasema wenye pua zao zote zitatanuka. Nipe na hii hapo hiyo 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 pilau mix hiyo.
Na hizi
Mstari mzima. Sikiza nikwambie. Wewe nipe na hii hapo hiyo hiyo ndimu ya unga hiyo. Mstari mzima.
Hivi unanitafuta nini? Eh? Unanitafuta nini cha undani? Mbona unanichokochoko, unanichokonyoa?
Ha? Unaona nikalipia mimi? Haya, utatoa utoi? Usitoke hapo kitu gani? Utatoa utoi?
Kwa hiyo hii ndimu ya unga anaenda kula nani?
Kwani sisi nani tunaishi wangapi?
Sawa, anaenda kula nani? Anaitumia nani?
Bwana we, naenda kupika, sisi sote tunakula.
Ah, kuba babake. Kama unataka hii ndimu ya unga mimi sikupi. Na Rabuku bei ali ndimu ya unga yake hii. Ndimu ya maji. Kwa hiyo chukua hii. Kampikie humu. Wewe unataka kumharibu bei. Na si hapa tunamtegemea. Unataka kumharibu kinanili chake? Sio vizuri. Hiyo ni dhambi. Hata Mungu mwenyewe hapendi.
Kuba babake Mwajuma shangazi mwembamba wewe. Komwe lile.
Habari yako binti?
Salama mjumbe, shikamoo.
Sasa mbona mpaka leo hamjaleta hicho cheti cha kifo cha baba yako?
Ah, hilo swala bi mkubwa analifuatilia, ila nahisi ndani ya wiki hii itakuwa tayari, tutakuletea.
Sawa, lakini angalia sasa. Nota bendi, angalizo. Kadri unavyoendelea kuchelewa ndivyo unavyojikosesha haki zako za msingi. Lugumi Foundation haimsubirii mtu. Utajikuta unakosa haki zako kabisa. Na chengine sasa, mwangalie mwenzako Happy Juma. Hadi leo mwaka wa 4 sasa anapata haki zake vizuri tu bila shida, na hata mikopo ya kiserikali ikichelewa, Lugumi Foundation bado inamsaidia katika haki zake za msingi kusoma.
Sawa mjumbe, mimi nimekuelewa vizuri tu, iko cheti kitaleta. Lakini mkiwa mnaenda kwenye vikao vyenu huko, mwasalimie hao Lugumi Foundation, yani mwape pongezi zao na pia asante yao, maana wanatusaidia sana sisi mayatima.
Salamu zako zimefika. Wanachuo mnatakiwa muwe perfect, lakini wanachuo wengi mnavaa nguo za ajabu ajabu sana. Zingatia hilo.
Sawa, nimekuelewa, nitabadilika.
Haya, asante.
Huduma, hela yangu iko wapi?
Hela gani?
Hela yangu ya vitu. Wewe umechukua vitu hapa.
Wewe, kwani ujikamia hapa nachukua vitu kwa bili au? Hela yako atakuja kukupa na Labuku.
Ah, kuba babake. Huyo bei yenyewe hapa na madeni ndo anaongeza kunifilisi genge langu. Nataka hela.
Ha? Kumbe ndivyo unavyomzungumziaga. Sasa ngoja nitoke hapa nikamwambia kama wewe unamwambia na Labuku ana afisi genge lake.
Ah, nini? Nini? Utaniwi? Mimi nakutania tu. Usiende kumwambia ana hata madeni. Na madeni wapi na wapi? Ana.
Hapo ukome. Mimi sio mtani wako. Sina ndugu naye kikeni wala kiumeni.
Mimi nikome. Sawa. Fresh nenda.
Au nikupe kidogo?
Wewe mtu mwembamba unipe. Yaani wewe hata nikikuta umelala mwa sichukui.
Kweli?
Yani hapa bora niende chooni tu. Nichukue Fatuma Mawingu, niende chooni, nifanye mambo yangu fresh. Lakini kwako wewe nehi. Muone vile kishepo hata hana. Yaani hata ya kuombea lifti baskeli hana. Muone vile. Alafu huyu kila nikimwangalia anaonekana ni mjanja mjanja sana. Au kaja kumdhulumu na Labuku bei. Acha nitamfuatilia, nimjue nani kiundani. Nitamjua tu. Mimi ndio kicheko. Sijawahi kushindwa. Mimi mwema. Mimi binadamu sina kabisa. Mimi nina laana. T. Oho. Oho. Oh.
Samahani, bila shaka wewe ndio Kicheko.
Ndo mimi Kicheko. We nani kwani? Mbona sitaki kukuona katika huu mtaa?
Ni kweli mimi ni mgeni maeneo haya, ila nimeelekezwa kutokana na sehemu unayoitafuta. Nimeambiwa nikikutana na wewe itakuwa ni wepesi sana kupata hiyo sehemu.
Aha. Ni vitu gani hivyo?
Naulizia anapoishi Mr. Narabuku. Ni mzee fulani hivi mrefu mweusi, ana madevu madevu.
We nani haswa? FBI au CNN?
Hapana, mimi ni raia tu wa kawaida na wala usiwe na shaka na mimi, ila nilikuwa nina shida naye.
Ah. Sasa ukitaka nikuoneshe nyumba yake buku, toa buku nikuoneshe nyumba yake na nikupe maelekezo.
Usijali, kiasi chochote unachokitaka mimi nitakupa. Wewe niambie.
Give money nikuelekeze. No money no service.
Haya sawa.
Ah. Kwa hiyo hapo naendea 4,000, si ndio? Iya, itaisha yote. Sasa sikia, kwa Narabuku mule ndani, mule ndo anapoishi Narabuku. Nadhani nishakuonesha nyumba yake tayari.
Kumbe ndo anaishi pale? Ehe, eti mule ndani anaishi yeye na nani?
Ah, sasa ukitaka nikupe na hizo information inabidi ulipie tena buku.
Haina shida, usijali.
Sawa. Kwa hiyo hapo imebaki shilingi ngapi? 3,000. Sawa.
Sawa.
Bwana Narabuku maisha anayoishi na yule binti, sio mazuri kwa kweli. Yule binti anamnyanyasa sana kiasi kwamba binti hatakiwi kuongea na mtu yoyote hapa mtaani. Anaishi maisha magumu sana mpaka mimi naumia. Iko hivyo.
Ina maana hamna mtu mwingine yeyote anaishi mule zaidi ya yeye na binti yake?
Ndio yako hivyo, kila siku anaishi hivyo. Wenyewe hapa mtaani tushazoea, naona hivyo anaishi hivyo fresh.
Na vipi, huyu mzee ameoa ama anaishi na binti yake?
Sasa hiyo patisiri. Ukitaka nielezeshe patisiri, ongeza tena buku.
Sawa, haina shida.
Sasa hapa unadai shilingi ngapi? Unadai 2,000. Bwana Narabuku mule ndani ana mke, anaishi yeye na binti yake. Halafu Narabuku anapenda sana kumuonea ule binti, anamnyima haki zake zote za msingi, anampiga bila sababu. Kwa hivyo, yaani na ule binti sasa hivi hata shule haendi. Na kuna muda ukikaa hapa unazisikia mule ndani sauti za ajabu, sauti za video kabisa za kwenye mtandao unazisikia mule ndani. Na mimi najiuliza hizi sauti za nini? Iko hivyo.
Samahani, sijakuelewa. Umesema kuna milio ya kwenye TV. Yaani unamaanisha ni milio ipi?
Hiyo part 4, ongeza buku.
Kicheko, pesa unayo, wasiwasi wako wewe nini?
Kwa hiyo sasa hapa imebaki shilingi hiyo. Shilingi buku. Yaani ni sauti fulani hivi na milio fulani hivi kama ya chumbani chumbani, lakini unaisikia mule. Alafu kitu chengine ambacho mimi kinanishangaza, yani ule binti kawa kama gari, tripu gereji, tripu Kariakoo, yani kila muda anampiga, alafu haipiti wiki bila kwenda hospitali. Na sijui anaumwa nini. Alafu yule binti alivyokuwa msiri, ukimuuliza kwambi hata umnyenge vipi hakwambii. Iko hivyo.
Tuachane naye. Sasa mimi nataka unisaidie jambo moja. Nataka mimi na wewe tuungane ili tumsaidie huyu binti. Hivi kwa hayo maelezo tu ulionipa, ina maana huyu binti anateseka sana humu ndani. Kwa hiyo mimi nataka mimi na wewe tumsaidie.
Sasa hapo katika kukubali ya kukataa inabidi niongeze buku ili nijifikirie.
Sawa.
Kwa hiyo hapa yako imeisha, unidai.
Sawa.
Aya, tuendelee. Ulikuwa unasemaje?
Nimekwambiaje? Nataka mimi na wewe tuungane ili tumsaidie huyu binti, maana huyu binti inaelekea ananyanyasika sana humu ndani, anateseka.
Sawa, mimi niko tayari kwa lolote lile kuungana na wewe, hata kwenda sehemu yoyote mimi niko tayari, naweza kwenda na hata kuwa shahidi, naweza kuwa shahidi pia, niko tayari ili tulitokomeze hili linaniuma.
Nashukuru kwa kunikubalia ombi langu.
Nani atamwokoa yatima huyu?
Sasa ji, mimi nakuita tangia kule unanyamazia ndo nini? Ndo star au ndo nalinda brand ndo nini sasa?
Sasa mimi sijakusikia. Muda wote nilikuwa nachezea simu. Sasa mimi ningekusikiaje?
Acha dharau bwana ji, hizo dharau.
Kwa hiyo utaendelea kuchamba umbea au utaniambia ulichonisimamishia?
Sawa, tuachane na hayo. Unajua nini ji? Mimi kuna jambo la msingi sana nataka nikwambie mtoto mzuri.
Kicheko, habari za kunitakataka sitaki. Nimeshakwambia watu wa mtaa huu siwataki tena kwa herufi kubwa.
Sasa wewe ji, ukijiangalia hivyo ulivyo hivyo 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 ulivyo, mimi naweza kushobokea mtu kama wewe? Mimi namtumua wapi na wapi? Mimi sitaki shobo na wewe. Kwanza nikushobokea hela zenyewe sina, afu nikushobokea ili iweje?
Sasa kama shobo na mimi huna, hapa umenisimamishia nini?
Mimi hapa nina shida hiyo. Nina shida moja tu. Nina shida ya namba yule rafiki yako wa Mbezi, ndo nina shida hiyo.
Kwani namba yake si ulikuwa nayo umeipeleka wapi?
Unajua, si unanijua kama nilivyo. Mimi huwaga sipendagi sana kukaaga na simu. Unajua kila toleo likitoka nabadilisha badilisha. Kwa sasa hivi nishabadilisha. Kwa nimebadilisha namba yake, imesepa.
Kwa kwamba sasa hivi una iPhone 17 Pro Max.
Alafu na unaelewa tena yule shoga yako ana mshepu fulani na vile ndo vitu vyangu mimi. Alafu watu kama nyinyi miwa inabidi mwende Mtibwa au mwende kwenye alama alama za barabarani, ndio inabidi mwende huko, lakini kwangu mimi nehi nehi zindege.
Sasa wewe endelea kuongea ongea hivyo uone kama nitakupa hiyo namba.
Ah, ji. Unajua nini ji? Nyi wanawake wembamba inabidi mjengewe sanamu lenu pale posta. Litoe leo lile mweke la kwenu. Nipe namba mama, nipe nipe nipe.
Usichambe chambe ombea, toa simu hapo nikutajie.
Sawa.
Hiyo ndo iPhone 17.
Pro Max hii mpya hii, toleo jipya hili.
07 20 18.
Tarudi. Ndio hii kweli ji, sio namba gari? Maana kuona kama una kiwivu fulani hivi.
Asante usemi ndio yenyewe.
Wanawake mbamba bwana. Alo. Aji. Amna, ni mimi hapa Kicheko. Unajua namba nilipoteza, simu nimepoteza, everything nimepoteza. Nimerenew everything is come back. Sawa basi, nitakucheki baadaye. Sasa kuna madili nayafanya. Aya, poa. Hivi.
Nani atamwokoa yatima huyu? Machozi yake yanayosema.
Shoga yangu nakupa hichi kibao. Ukimaliza tu naomba nirudishie. Maana nakujua wewe. Kipewa kitu kurudisha.
Yaani unanipa tu kibao kenyewe na kwanza kunisemanga kweli?
Mwenyewe nina jambo langu. Yaani hapo ukienda ukirudi ukinirudishia hichi kibao mwenyewe nina babangu asikanimpikie leo roast upo. Nazi 12. Kwa hiyo ukimaliza nirudishie kibao changu.
Kwa mbaba gani bwana ya soga katakata? Nipege mimi niende.
Ha? Kwa mbaba gari si ndio? Basi nyoka. Ondoka, sikupi kibao.
Sijamsema. Si unajua tena maneno mengine ya kunogesha stori ili ziendelee. Wewe tena na yule mbaba mnavyopendana. Hey, mbona penzi paja tia wewe usutwe shoga yangu? Mimi sina baya na wewe. Yaani hicho kibao hicho nikichukua naenda kule kukikunia vizuri. Ila hapo kwenye masaa ungepunguza. Masaa matatu, masaa matatu na kuna nini?
Ndio nakupa masaa hayo. Masaa mangapi? Masaa matatu kibao changu kirudi.
Ah, bwana wewe, kwa jambo gani? Jambo jambo, lakini isiwe masaa matatu, masaa matatu madogo mimi hayanitoshi. Mimi kazi yangu kubwa hivyo. Nataka nikikuna nazi kuanzia saa hizi asubuhi mpaka jioni. Nazi nayo hapa tu. Nakuna tu, nakuna tu. Upo shoga yangu? Kwa hiyo usijali. Masaa matatu hayo niongezee hata kidogo.
Nisikize Kisonoko. Masaa matatu kama unaweza chukua, uwezi na kurudisha ndani kibao changu.
Shoga yangu. Mimi na wewe tena basi sijali. Masaa matatu. Shika. Kabisa we kuweza. Masaa matatu tu ushakuna nazi usharudisha. Shoga yangu sio masaa matatu. Hii ngoma mpaka kesho kutwa kama unaweza uifuate.
Unajitia jeuri Kisonoko eh? Kibao changu lako kisirudi, nitakufuata huko huko, umesikia wewe? Unapenda shughuli tu kununua vibao ah.
Nani atamwokoa yatima huyu? Machozi yake yanayosema kila kitu. Baba mdogo.
Wewe Kisonoko, simama hapo hapo. Kwa hiyo wewe baada ya kuniona mimi ndio unataka kubadilisha njia, si ndio?
Kwa unavyonena mimi kabisa naweza nikakukimbia wewe. Kwa kipi ulichokuwa nacho? Kwa kipi haswa ni kuone wewe nibadilishe njia? Hiyo mikogo tu.
Ah, mikogo eh? Na kuona kabisa unataka kuhama njia, kuhama wewe. Alafu si kibao cha muziki. Kwa hiyo wewe umetoka kukuna nazi. Alafu deni langu hutaki kulipa. Kwa hiyo siku hizi unaenda kwenye magenge mengine, kwenye genge langu hutaki kuja kisa na kudai, si ndio?
Yaani wewe kweli una pointi ya kuongea mbele yangu kabisa. Kwanza eti nikukimbie mtu kama wewe eh? Hata kwenye kiganja ujai. Kwa kipi haswa? Alafu sio kibao tu cha mbuzi. Si unajua leo ba mpenzi yupo nyumbani, kwa hiyo nataka nimpikie marostojo eh? Nazi sio ya Bukujelo, nazi 2000. Una lingine?
Oya we, kubabake na kudai wewe na bwana wako na wadai. Kwa hiyo Kisokonoko, yani unanitambia kabisa bila haya, hutaki kunilipa 68,000 yangu na 500, unaenda kwenye magenge mengine. Oya, nataka hela yangu, nilipe hela yangu. Mimi katika hela yangu sitaki masiala. Mimi huo binadamu sina. Mimi nina laana. Nitakuja kukuonesha laana zangu mtaa mzima huu wanishangae. Nataka hela yangu.
We koma wewe. Nani Kisokonoko? Naitwa Kisonoko. Umenielewa? Kwambia mimi naogopa kuzalishwa nani? Yaani wewe leo unataka kunizalisha kivipi yani? Labda itakuwa mpya. Mimi mwenzio nishazalilishwa. Nishazalilishwa mpaka hapa mtaani hapo washanizoea. Kama kuzalilishwa mimi ni nyumbani kwetu. Upo baba? Haya, wewe unataka kunipa staili gani? Staili mpya au? Alafu wewe mimi nikukimbie kwa deni gani? Inadaiwa serikali sembuse mimi eh? Alafu ile yenyewe mimi nikajua nyingi. Yaani kiji 68,000 tu na 500. Kilitoa mimi roho nishindwe kula, kunenepa, kuenjoy kwa sababu ya hicho kihela chako. Alafu mimi mtoto wa mjini na mishemishe nyingi. Sijui unanielewa, na michezo. Eh? Na sehemu naweka hela zangu. Kwa hiyo hata usijali. Nikipiga mishemishe zangu siku mbili tatu hizi, nitakukeshia.
Naona unataka kunichokonyoa, kuamsha wadudu. Muulize Mama Abduli, muulize Mama Asmani, muulize Hafsa. Ananijua mimi mpwimbi wangu nikianzisha hamna mtu yoyote ambaye anaweza kuusimamisha. Nitakuzingua. Sitaki masiala katika hela yangu. Kisokonoko, I need you my money. Nitakupiga mibao ya mwana ukome shangazi kaya.
Mimi mwenzio siogopi makofi. Makofi hapa ndo nyumbani kwake. Haya, uanza kunipa kofi gani? La kizungu la Kinigeria?
Huu mbao unaitwa video.com aka Twangoma Habibi. Nitakudhalilisha, nitakupiga kisokonoko. Unanitafutia ubaya unajua.
Mimi naona unarudia sana maneno. Jaribu. Jaribu. Ah, nipige. Nipige ile kofi lako jipya mwaka huu. Labda itabadilisha hali ya hewa hapa. Jaribu.
Kwa nani kakwambia nataka kupiga? Mimi ukaambia nataka nikupige. Saa ngapi? Muda gani? Nani? Sio mimi. Hapo.
Kumbe unasema vitu afu hujiamini eh? Sikiza nikwambie, mdaiwa afungwi.
Na kama tungekuwa tunafungwa sisi wadaiwa, ingeweza kufungwa hii nchi yetu. Ina madeni kwa tunadaiwa, unajua shilingi ngapi? Hela zenyewe zinazodaiwa hapa wewe unakusanywa wewe na kizazi chako. Alafu ndako nidai mimi? Ah bwana, jishikilie huko. Ha, mwezi mchanga.
Kabla sijasahau, mwezi mchanga shangazi yako shamba Kigamboni uko kwenu na ndugu zako wote. Alafu hii haijaisha mpaka ishe. Miuwezi yangu kaichukua hivi hivi. Unajua mimi naitafuta hela yangu kwa njia gani? Mimi na mpango wa kuja kuwa Bakhresa. Alafu unanichukulia hela yangu kirahisi. Imeniuma. Unanichukuliaje? Watu wa mtaa mnaninyanyasa. Kisa mimi yatima, sina wazazi. Kazi unayo, mimi binadamu sina. Kuba babake. Sema mwanamke kanizalilisha hapa nanuka hivi hivi kweli watu hawajaniona. Sema yule kisokonoko nitakuja kumalizana naye yeye na mume wake, nitamzalilisha na nitamwitia Kigoma. Pumbavu zake.
Ehe, baba, kupendeza huko wapi?
Mke wangu wewe, mimi naenda rodi kuforce. Maana nimekusubiri sana ndani. Sijui uko unachelewa nini huko ulipoenda.
Hivyo unachoenda kufosi huko rodi kitu gani? Tushakubaliana mimi na wewe leo hakuna kutoka. Eh? Mimi nimehangaika nimeenda kuomba hiki kibao cha mbuzi. Tukune nazi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Haya, sasa hivi mwenzangu eka eka hukukaa ndani dakika 2 tu ushaona nzito.
Umekucha.
Eh? Una mambo yako kwa barabarani?
Nisikilize basi mke wangu kwanza. Hmm? Mimi naenda rodi kule, naenda kuforce. Nipate hata bajaji ya mwanangu yoyote yule. Nipige hata dewaka. Kama unavyojua mimi sasa hivi bajaji sina, nisha nini? Bosi ameshachukua bajaji.
Mwanaume una balaa wewe. Una kiranga. Hivi unajua kilichozuka huko mtaani? Sasa hivi ukishukua bega tu biashara hakuna. Kuna mali gani kisonoko mimi naitegemea kutoka kwako mume wangu kama sio hiyo?
Mke wangu unaongea nini tena? Mambo tena kushikwa bega tena? Hebu achana na hayo bwana. Sio mke wangu unaweza unapenda sana bwana.
Haya, una mali gani wewe kisonoko mimi ambaye naweza nikalisi? Zaidi ya hiyo ndo tunayotegemea. Eh, babangu, tunavumiliana hivyo hivyo. Pesa yenyewe huna. Gari huna. Godoro lenyewe tunalalia chini. Haya, leo uende huko ukayasokomoe, ukayafukunyue, yakakukuta. Nalia na nani mimi? Unataka nifemkiwa? Wewe. Usitake mashetani yangu yatibuke. Kwanza hapa kwenye kisa cha kuchelewa mpaka saa hizi. Wewe mwenyewe. Yaani ikapo ngumu. Ninavyokuambia nimekutana na kicheko huko. Ananisimanga mimi. Kisa kielfu 68 chake na 500. Eh? Aya, hiyo tu kuipata mtihani. Aya, hiyo laki unayo. Maana pini ndo ulinzi wenyewe. Huna ukishikwa tu kimeondoka. Aya.
Du, pini laki. Pini imekuwa brandi. Oh. Hii Tanzania tuacheni jamani. Tanzania tuacheni jamani. Pini mimi nilikuwa nanunua 50 mke wangu, sasa hivi ni pini zile pini za kubania nguo kama inalegea. Ndo laki. Laki.
Yaani wewe unabwata. Sio pini tu. Ile barabendi ile moja 50,000.
Oh.
Choma ndani.
Mke wangu mimi nahisi nyota zetu haziendani. Sijui nimeoa kabila ambalo sio na nini, kabila yangu haifanani. Yaani kila siku ni kunionea tu mimi, kunionea tu mimi. Yaani unionea huruma. Angalia kamwili yeye muda mwingine kipumzishe basi. Kipumzishe basi kidogo kamwili.
Kwa hiyo wewe unasema hivyo unamaanisha nini yani?
Unionea sana.
Wewe unataka kunivuruga akili eh? Mume wangu usinichanganye, mimi nishachanganyikiwa kabla yako. Hapa kwenye nati mbili zishafyatuka. Choma ndani. Choma ndani.
Family life. Family life nimeyataka mwenyewe.
Ah, ndani. Choma ndani bwana wewe.
Shikamoo.
We msichana, kumbe upo hapa. Alafu hiyo shikamoo, unataka kunizeesha mimi mtoto watu? Na hiyo mamdogo, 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 mimi nina vinasaba na wewe? Sina undugu naye kikeni wala kiumeni. Au kaniite mimi mamdogo vipi?
Samahani mamdogo kama nitakuwa nimekukwaza, lakini mimi nasikia njaa.
Wewe umesemaje?
Nasikia njaa.
Kwa mimi usijali wako eh? Sina kuuliza wewe, mimi ni mfanyakazi wako? Yaani muda wote umejikalisha ndani, unategemea mimi Rukaya nije hapa nikupikie, yani kalisha matako yangu chini nikupikie uje kula?
Baba mdogo aliniambia nikae ndani nitulie.
Kumbe babako mdogo ndio alivyokuambia. Sasa kama babako mdogo akwambia hivyo, unashindwa nini kutoa miguu yako na kumfuata babako mdogo na kumwambia kama una njaa? Nisikilize nikwambie wewe. Kile chakula nimepika kidogo tu na kilichobaki ni kwa ajili ya baba yako. Sasa utapambana na hali yako.
Lakini mama mdogo, mbona ni kingi sana kile chakula?
Ha! Wewe unataka kuniambia umekifunua? Sina kuuliza wewe.
Nilikuwa naangalia.
Ha! Mungu wangu. Unajitia uchizi usiokuwa nao wewe.
Lakini
we koma wewe. Sasa nakwambiaje, leo mimi nitakuwa somo yako, yaani kungwi wako. Wacha nikurudishe mkoleni. Si ulivyofundishwa? Aliyekutuma nani utoe miguu yako na kwenda kufunua chakula nilichokipika mimi? Eh? Uone mamlaka ya kufunua chakula nilichokipika Rukaya Kipini wewe? Sasa nakwambiaje? Wewe kungwi wako si kipofu. Ngoja leo nikuonyeshe. Wewe. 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 Nakwambia nitakuumiza. Na sio kukuumiza tu, nitakuja kutoa hela yako kabisa hiyo. Na kingine, namsubiria babako mdogo arudi hapa, alafu nimwambie. Yaani wewe utaona cha mtema kuni. Wewe.
Nani atamwokoa yatima huyu? Machozi yake yanayosema kila kitu. Baba mdogo ni mnyanyasaji, lakini dunia imejificha nyuma ya kivuli chake.
Ah, kibebi fesi huyo. Sasa tumeshafika ndo hapa, ngoja nikaandikishe jina reception.
Reception vipi tena jamani?
Ah, sasa si ndo tumeshafika hapa guest.
Guest tena? Ah, ushaanza mambo yako. Si tumekubaliana vipi? Tumekubaliana vipi?
Nyumbani kuna zesheni, baba na familia na mama wamekuja.
Ah, mimi sitaki. Twende huko huko nyumbani, mimi guest hapana.
Kwa nikikupeleka mambo atakuwa zesheni, mambo atakuwa mengi. Si unajua bado sijakuoa.
Mimi mambo ya gesi hata siyataki bwana. Alikoje hili mbona alielewi kila siku mbona kama hivyo? Ah.
Ndio limpenzi lako hilo. Baba la baba. Ah, baba Nara Bukubei, nivumilie, ndio nizoee hivyo. Ukidate na wazee, watu walioenda age lazima wavumilie. Si unajua tena tukizeeka tunarudi utotoni.
Nishachoka mambo hayo.
Tafadhali naomba tuende guest kwa sababu nyumbani sesheni. Mara moja tu, siku nyingine ni kwangu au kwako.
Unaahidi?
Eh? Wakubali?
Ah.
Maana nimeimisi hiyo. Nataka nikai. Yeah.
Nani?
Eh?
Nani?
Mama.
Pokea.
Mama.
Uwe na Labuku bei?
Eh?
Kwanza uko wapi?
Si nimeenda kuchukulia matikiti matango mama.
Sasa nisikize nikwambie, nakuhitaji nyumbani sasa hivi. Kuna shida.
Shida mama? Yaani vipi? Gesi imeisha au?
Yaani bora hata gesi ingeisha, mimi mwenyewe ningejiongeza ningejaza. Sio mtoto wako ndani. Yaani ni amekuwa mjeuri mjeuri kupindukia. Hivi unataka kuniambia umenitoa nyumbani kwetu kuja hapa kwa ajili ya kumpikia chakula?
Hapana. Hapana mama. Hapana, yani sio hivyo.
Hebu nisikilize. Huyu mtoto wako humu ndani anakuja kwangu na kwambia ananikaripia mimi. Ananipandisha na kunishusha kweli. Ananiambia mimi nimpe chakula. Na Labuku, yani mpaka leo inaniuma. Yani hili limeniuma. Mtoto ni anajeuri, ananisonya, ananitia misingi, nataka chakula, nataka chakula. Jamani, nimekuja hapa kwa ajili ya kumpikia chakula eh. Unataka kuniambia mimi ni haya, si ndio eh?
Toba, toba, toba. Jamani, poleni sana huko. Ehe.
Wewe unisikilize. Yaani nakwambiaje? Kwa dharau alizonionyesha leo, kwa kweli mimi nimeinua mikono juu. Na hivi ninavyokuambia, napaki vitu vyangu naondoka.
Ah, mama usiondoke bwana, sasa itakuwa ndio tabia mbaya hiyo mama. Mama nakuja. Dakika mbili niko hapa.
Nadhani umenielewa. Haiwezekani mtoto mdogo kama yule. Yaani natamani hata ungekuwepo. Ananiangalia tena, ananinyali, ananipandisha, ananishusha, ananisonya. Na ananiambia kabisa ndio kila kitu ndani. Kweli jamani, kweli.
Sawa mamangu mpenzi, nakuja.
Una dakika mbili tu za kufika hapa. La sivyo unikuti. Kwa heri.
Toba, toba. Bibi Fesi, Sabi, kuna tatizo nyumbani.
Matatizo gani?
Nimemkomesha. Yaani atajua ajui. Anachotakiwa kujua mimi nina roho mbaya kuliko hata babake mdogo.
Mama amepata na shida, gesi imelipuka.
Basi pole mpenzi, twende yote.
Eh?
Twende yote.
Kwetu?
Sasa kuna tatizo.
Hapana, mama mkorofi, ningeenda na wewe afu sijakutambulisha, sijakuoa. Hata una mimi malaya ni session.
Sawa, penzi gani kwenye raha tu. Ah, twende wote, shida na raha tuwe pamoja, twende bana.
Ndiyo, mapenzi kwenye raha na shida, lakini shida mamangu ana mdomo huyo. Mama Zedi, Mama Zura. Ah. Nikikupeleka atakukubali, lakini tukienda hivi hivi kizeshenzesheni. Hapana, tufuate utaratibu.
Ila we bana. Ah. Mzee nimejiandaa, mbona unanifanyia hivi?
Toba, yani kumbe umejiandaa hata ulikuwa hujasema. Yani mimi mwenyewe leo naniume napita, lakini niache mama. Naenda na sovu narudi na kupigia simu. Katulia nyumbani kwako na kupigia. Relax. Siwezi kuacha guest, maana watu wa guest nawajua shenzi au kai kumlengesha mtu mwingine huko.
Aniahidi? Utarudi kweli?
Narudi mama.
Ole wapo.
Narudi.
Na urudi. Unanijua mwenye urudi.
Ah, kwani uniamini? Chuma hapa.
Ah, unajingua.
Nielewe.
Ah. Bana ah.
Jamani. Mbona mambo mchana kweupe leo? Ili alilali ili likilala litantoa koo. Hivi nimeiona peke yangu? Hapana. Huyu baba kiboko jamani.
Toba. Toba. Walai. Nalamukubeita. Nakufa mimi.
Wesabi, Wesabi. Shoga yangu ya masikio kama umeweka kwenye makalio.
Vipi?
Nimekuona mama. Sasa hivi ndo umehamia kwenye toroli lile?
Ndo mpenzi wangu nyonga mkalia yeye.
We shoga yangu wewe, wazee watakufia kifuani. Angalia hata kidogo hata likalika lako. Jamani, yule si miaka 70 yule. Mtu mwenyewe yule ninavyokuambia na wanawake ko. Yaani wewe sijui 70.
Mbona mjuaji sana wewe? Wazee wewe huyo mzee unaye? Unaye huyo mzee?
Ah, mimi najua hizo shida zako, ila tu wazee wengine waangalie, wengine washajichokea. Eh? Sio mpaka umkokee maji yule.
Sikiza Kisonoko nikwambie. Kila mtu hapa mjini ana msimi zake, upo? Wewe ukiona cha nini wenzetu tunasema tutakipata lini, upo dada?
Haya, una jengine?
Wewe naye na roho ngumu. Yaani hadi vibambaru wewe unavyo tu humu tu. Humu tu. Siku vitakukaukia njui, hujui vya kupeleka. Ndugu yangu. Ila tuachane na hayo. Unajua nini shoga yangu? Kuna kinguo chako fulani hivi unakivaga mwenyewe kinakupendezaga. Maana nina danga langu lipo huko nashonalo. Sasa nikienda na hivi vijola kila siku vijola, litanitolea nje. Litaniona mimi yangu ya chini, si unajua nataka nilinde brandi.
Na hicho ndio ulichosahau. Wa ovyo wewe.
Sijasahau sana. Yaani kinguo kile chenye mistari mistari humu kile. Au kile kitu nipendeza sana.
Nachoka mimi mwenzenu jamani. Kinguo chako fulani wewe kina mistari kama nguo yako jamani. Dada unayaweza. Na kuazima unajua na kurudisha ujue upo.
Amna, wewe una mwili mzuri, vinguo vingi vinakupendeza. Kwa hiyo najua na mimi hapa nikijiweka, mtastua. Shoga yangu huyo, Saadi mwenyewe.
Ukapewe nini? Vitu vya watu kurudisha unajua wewe. Asokujua nani, yani mgeni na wewe nani? Nguo yangu mwenyewe ninaipenda. Upo dada? Nikupa nguo yangu urudishe. Habari za kufanya kitu kama chako sitaki. Nguo yangu ujue kurudisha. Upo shoga?
Yaani hiyo mama, hiyo narudisha kweupe. Yaani mapema tu nikienda chap nikirudi chap naileta. Uhakika.
Ah, twende ngakustiri huko.
Aya.
Nani atamwokoa yatima huyu? Machozi yake yanayosema kila kitu. Baba mdogo.
Toba. We mbwa, unategesea?
Hapana ba mdogo.
Unategesea vimawe, nianguke nipasuke. Nani atakulea wewe?
Hapana.
Wewe. Kwani wakati naondoka hapa nilivyokuambia kwamba mgeni anakuja, nilikupa utaratibu gani?
Uliniambia nikae ndani nitulizane.
Utulizane na utulize lokomwe. Haya, kilikuwasha nini? Ulipatwa na mchecheto gani kwenda kudai chakula kwa bibi mamangu mimi?
Lakini ba mdogo, chakula kilikuwa kingi na mimi nilikuwa na njaa sana.
Ulikuwa na njaa? Kwa hiyo mwanamke wangu mimi mtu akupikia mayatima, si ndio? Eh? Unafanya na nipigia simu nyingi nyingi nirudi nyumbani. Unajua nilikuwa wapi? Wewe unanimudu? Ah! Sheria namba 1 humu ndani, yatima
Adeki.
Huruma
sio malezi.
Sasa ulitaka akupe malezi gani huyo mama yako? Unaona saba naye?
Hapana.
Wewe mbwa, come.
Mdogo.
Wewe come. Wewe. Kwa hiyo unataka kusema bibi mamangu mimi kitoto kutoka Kawe nimemleta hapa awe mfanyakazi wako?
Ona, ona sasa, huyu baba kweli mkatili. Ona anavyomsemesha Bi Spiati, yani kama mkewe vile, yani kama hajawahi kuzaa huyu baba.
Lakini baba mdogo, mimi nilikuwa sijamaanisha hivyo.
Ulikuwa unamaanisha nini?
Hata sijamkera mimi, sijamkera kabisa, na pia kweli sijamkera mimi, sijamkera baba mdogo.
Yaani unaenda kumdai chakula, amekuwa mpishi hapa? Na kwanza mimi nilikwambiaje wewe? Nilikwambia ukae ndani utulizane na utulize hilo komwe. Haya, kilichofanya utoke nje uende ukamsumbue, amenuna. Kanuna anataka kuondoka, wakati mwenzako mimi napewa michanganyo, kitoto kutoka Kawe kimenielewa. Wewe unatazation. Sasa mpa zangu ambazo nimetia hapo mtoto kutoka Kawe, wewe unaweza kurudisha?
Yaani umemvuruga, umemdrive crazy. Mtoto haelewi, anataka kuondoka kenge, wewe ananipigia simu nyingi. Kwa nini?
Lakini baba mdogo, sijamvuruga, sijamvuruga kweli, sijamvuruga baba.
Sasa wewe leo nakutia adabu na kufundisha ambavyo baba yako hakukufundisha.
Tafadhali nisamehe tu baba mdogo, nisamehe. Kama nitakuwa nimekosea nisamehe tu, nisamehe mimi, nisamehe.
Msamaha natoa mimi? Msamaha natoa Mungu huko. Yaani mimi tena masuala msamaha, yaani unanipa mambo ya unanipa samani za Mungu, unanipa mimi? Sasa wewe kenge, nadhani baba yako alikufundisha vitu vya ajabu. Mimi nakufundisha namna ya kuheshimu chungu cha mwanamke akipika hakitakiwi kufunuliwa.
Duhu, ule mbao.
Huruma sio malezi. Na yatima deki bwana. Kenge wewe.
Ona, ona. Huyu hajamuua kweli? Mbona namtikisa amki? Ah, ah. Ah, ah. Ah, ah. Ah, ah.
Galagala hapo ukiamua mwenyewe utaamka utakuja ndani, hakuna kula leo.
Hey yatima, hata ukilia machozi yako hayawezi kuonyeshwa, lakini kila kilio chako ni sauti ya mabadiliko.
Hapa huyu kafanya kesi ya mauaji, anakimbia. Ili siwezi kulinyamazia kimya.
Nani atamwokoa yatima huyu? Machozi yake yanayosema kila kitu.
Dr. Simba la Masimba Sengo, ndugu yangu, na changamoto na shida nzito. Hapo unaponiona nimetoka duka la madawa kumchukulia mwanangu dawa. Kuna changamoto zimetokea hapa, nikamtia bao, kwa hiyo kazimia. Tusilaumiane kaka, tusilaumiane. Nachotaka mimi uje sasa hivi kaka. Hebu njoo tu, tunafanyaje? Nisikilize ndugu yangu Dr. Sengo. Nachohitaji mimi uje sasa hivi uweze kunisaidia kaka, tafadhali. Pesa ipo. Pesa sio shida zangu. Aya. Shukrani sana kaka. Aya. Wewe. Umefika saa ngapi hapo?
Mimi hapa nimefika sasa hivi.
Hebu sogea hapa.
Hapa.
Umesikia nini hapa?
Kusikia nini? Kivipi yani?
Na kuuliza hivi, umesikia nini ambacho nilikuwa nazungumza hapa?
Mimi sijasikia chochote kile. Mimi ndo kwanza nafika. Alafu mimi nilikopo zangu hivi kwa Mama Abduli, nimeenda kuchukua madeni yangu, nikapitia kwa mchumba wangu Agi, kanikanda kanda, ndo nikarudi hapa. Kwa hiyo sijasikia chochote.
Kicheko, siku hizi una mchumba na mimi Narabuku Bey sijui.
Mengine na wewe bei ya kupite. Jikaze. Na mchumba sasa hivi nimepata mchumba.
Huyo Agi ni mshangazi au kitoto cha 2000?
Yaani wewe bei kujishikilia huwezi, mtu mzima ovyo. Aya, mtoto wa 2000, mtoto mdogo mdogo, mtoto fulani hivi mbichi, alafu lipsi zake hatari. Alafu mimi siku hizi napenda kumwita Agi Nyamshepu. G oho oh.
Basi hicho kitoto cha 2000 nipatie mimi Narabuku Bey.
Mbaya hiyo. Hiyo mbaya sana.
Yaani bora unichukue mimi mara 100 kuliko Agi. Agi mimi nampenda, nampa kila kitu, genge langu analifilisi yeye, na mimi niko tayari anavyolifilisi kutokana nampenda na ule mshepu wake. Mimi unanichanganya, halafu nikupe. I'm ready for everything. Take it. If Vitaling is come back, take it, is over.
Ah. Kumbe unapenda michezo eh? Michezo ndo jadi yako. Sawa, unaweza kuondoka.
Ah, sawa basi, ukitaka kitu chochote come is my gengering, everything is do it is coming, nyanyaring, tunguling, kiazling is coming here.
Siku hizi nakula vitu vya supermarket. Toka bwana.
Chefu nyorodo, umaketi wapi baba wewe? Madude tu yako ndani.
Halo Kicheko.
Halo Madam Jasmine Mikope. Hapa na taarifa nyeti.
Habari gani tena hizo?
Yani nimeshuhudia tukio moja la kikatili, yani nimeumia. Nimemshuhudia Bei anampiga bonge moja la mkofi makisikisi.
Mkofi?
Yani paka kazimia mtoto wa watu. Alafu nahisi yule sijui kafa, maana kawamsha zaidi ya mara 20 hajaamka.
Tume subhanallah. Jamani. Kwa nini huyu mzee anamfanyia binti hivi?
Alafu na chengine nimemsikia Bei anampigia Dr. Sengo, anamwambia aje nyumbani, aje na dawa. Hawachelewi wale kuwafikia watu kwenye nyumba na wajua. Sasa hapa Madam Jasmine inabidi twende kwenye ustawi wa jamii. Na waziri kila siku ya Mungu anasema tupaze sauti, tukatae ukatili wa kijinsia kwa watoto. Sasa hili mimi niko tayari kwa kila kitu. I'm ready to everything to take it. Yeah.
Sasa nisikilize nikwambie. Wazo uliotoa sio baya. Maana mimi hapa nilikuwa naelekea kazini. Sasa inabidi niahirishe kwenda kazini, nifuatilie hilo jambo. Natakiwa niende ustawi wa jamii leo hii ili tumalize kabisa. Maana sasa hii ishazidi.
Na mimi madam nitatoa ushahidi, alafu chengine na kila kitu nilirekodi. Nimeona kila kitu.
Basi sawa. Kama ushahidi kila kitu unao itakuwa vizuri zaidi ili tumtokomeze kabisa.
Sawa, wewe ukienda huko wewe nisitue. Sawa, okay.
Basi ya.
Okay. Oh. Sawa. Mida basi. Kuba babake. Hapa Bei tunamwangamiza. Haiwezekani. Anamfuata mtoto mdogo vile, anampiga ule mkofi. Ule mkofi wa mtu mzima ule, kampiga mtoto. Mi mwema, mi binadamu sina kabisa. Mimi nina laana, mi ndo king wa mtaa. Alhabibi, welcome to Ngoma.
Nani atamwokoa yatima huyu? Machozi yake yanayosema kila kitu. Baba mdogo ni mnyanyasaji, lakini dunia imejificha nyuma ya kivuli chake.
Rukaya huyo kimisodi kibibi changu mimi. Hebu acha mambo yako bwana. Toba. Sasa Rukaya, ukiendelea kulia hivi na hutaki hata mazungumzo, mimi nitaelewa ni kitu gani ambacho kimetokea. Hebu nielekeze, ni nini ambacho binti yangu amekufanyia mpaka upo katika hali hii? Tafadhali.
Hivi na Labuku, Unataka kuniambia umenitoa uliponitoa huko, umeleta hapa nije mfanyakazi wa ndani?
Hakuna. Ashindwe. Nani kakufanya mfanyakazi hapa ndani? Eh? Wakati wewe nimekuleta hapa nyumbani uje unijali mimi, unifanyie mambo mazuri mimi na unitibie mimi kama unavyowatibiaga watu hospitali. Ai, nani kakufanya wewe mfanyakazi wa ndani?
Huyo unayemuita binti yako amekuja hapa ananifuata ananiambia mimi nimpe chakula. Hivi kweli jamani, mimi nimekuwa yaya?
Hapana, wewe ni Rukaya Kipini. Nani kakufanya tena wewe yaya?
Mbaya zaidi ananikolomea, ananipandisha na kunishusha kweli.
Ah, pole. Hizo dharau. Mtoto mdogo anakutia masinki, anakupandisha na kushusha. Ah, dharau hizo. Dharau, na ndio maana nimemtia adabu, nimemtia makofi, yuko na garagara huko chini. Tafadhali kipenzi, nisamee mimi.
Nisikize nikwambie. Yaani hapa ninavyoongea na wewe, naenda kuchukua vitu vyangu na naondoka. Haiwezekani mtoto mdogo kama yule aniletee mimi dharau. Yaani toka nimezaliwa ndo kwanza leo napata dharau kubwa kama vile. Hivi kweli jamani, hivi kweli?
Fanya hiyo mama, usiondoke. Basi usiondoke, nisha misi vitu vyangu bwana. Ruka Kipili bwana. Hii bibi chabu. Mimi ndani ya yangu mimi. Sikiliza basi, sikiliza. Hebu nisikilize nini? Kwa kosa ambalo amelifanya binti yangu, aisee, namwanzishia dozi ya kipigo. Yaani akiamka pale ni kipigo, akikaa ni makofi, akiamka na mkinda, akichuchumaa ni kichula chula. Relax, kila kitu nitakiweka sawa. Nitajua namna kumfundisha aelewe namna kutofautisha kuwa kuna msalaba na jumlisha na kuna x na kuzidisha. Kipenzi,
Najua kama kuna tofauti yangu mimi na yeye.
Lazima atambue kwamba wewe ni VIP. Hata peponi kuna VIP. Na kama pepo basi wewe Firdausi, pepo daraja la juu kabisa ambayo Mtume ametuambia. Wewe huyo. Kwa nisamee ni lazizi, eh? Pamoja nisamee mampenzi.
Nifute machozi.
Toba. Toba. Sasa baby, mbona machozi yenyewe hayapo? Hauna umelidhani kwa ndani? Ndio. Basi tuseme family. Chakula vipi? Kimekuiva? Bana, nataka nikibondele mbali ulivyokuwa unapika, pishi lilikuwa linanukia mtaa mzima. Wanaambia Narabuku, kuna shughuli nyumbani kwako. Kuna shughuli nyumbani kwako. Naambia mama Masotojo hayo kwa mtoto mkali kutoka Kawe anapika. Wamesikia huko mtaani.
Chakula tayari.
Toba. Sasa ngoja nikaoge, nije nikibaruze, niandalie mapenzi.
Nisikize nikwambie, mimi hapa unavyoona tayari nishakumisi.
Yaani umeninisi na usemi.
Ndio nishasema sasa. Kwa sasa hapo unatakiwa ule kwanza, alafu ndo unakula.
Yaani Ruka Kipini unamaanisha kwamba niende nikale alafu ndo nile, si ndio? Hadi mbona shega? Mimi mwenyewe masuala kubaluza. Ai, yaani kama unanibilivu wewe ni bilivu tu, kama unanimisi wewe ni misi tu. Mwanangu dodo huyo please ya. Twende nikabaluza chumbani.
We baba, yaani umezoea kwa Mkapa tu.
Unamaanisha nini sasa?
Hivi we baba, unataka kuniambia siku ukipewa mechi viwanja vingine utaweza kweli wewe? Nakuuliza. Aya, tuseme leo umepewa mechi Chamazi, utaweza kucheza kweli wewe? Tuseme uko Morogoro mbali na uliachwe utakuwa una. Je, hapo Zanzibar uwanja wa Amani, we baba utaweza kweli wewe? We mshamba wapi wewe?
Mshamba kutoka Mwanza, Msukuma mjanja hapa. Shida unajua ni nini? Nilikuwa sijakuelewa. Lakini mimi kiwanja chochote napiga mbongi. Yaani hata ukisema twende CCM Kirumba na kiwasha. Uniambia hata twende KMC ai na kiwasha. Uwanja wote unachagua. Hata ukisema twende Santiago Bernabeu ai na baruza mimi.
Usianze kujinadi hapo kaa benki mpya nafanya matangazo. Sikiza nikwambie, leo chumbani hapana. Yaani leo tunakiamshia hapa. Sijui unanielewa vizuri? Hii show inapigwa hapa hapa. Yaani nataka tutimue timue vitu hapa, hata ikiwezekana kupanda pale juu ya nini pale inaitwaje ile?
Kwenye feni.
Hata tukipanda pale juu ya feni, mimi kwangu poa tu, lakini mechi tunaipigia hapa hapa.
Alafu tukishamaliza sasa, huyo unayemwita binti yako huyo atapanga panga makochi hapa, ataweka vitu sawa, kama kurudisha feni juu atarudisha, mambo mengine anaendelea. Chap bila kuchelewa.
Shega hiyo imeisha, napenda kubaruza.
Basi tubaluzane.
Toba, toba. Ni tena, mbona unachukua kulungu utakwenda na wapi? Ukae bwana. Hii navua mwenyewe.
Jamani, wakulungwa kwenye kichwa.
Mila na desturi na tamaduni zetu Mwafrika.
Tuachane nayo. Hebu tufanye hapo. Ai, mbona ngoja nifanye kwa hivi. Kaji basi. Aya, tufanye chap chap basi.
Ndovuaje basi. No, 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 jamaa toba, vua toba. Ah, kuna shida kidogo kipenzi Rukaya Kipini.
Kumekucha. Aya, shida gani?
Maji yameisha kwenye tenki, ndio maana hayatoki.
Hivyo na Labuku, ilikuwaje kuwaje mpaka umesahau kujaza maji kwenye tenki? Jamani, jumba lote sasa hivi tunahangaika na maji kweli? Ah.
Sio mimi kipenzi, ni huyo binti yangu huyo, kichwa kigumu Dakomwe ndo huwa anampaga utaratibu wa kujaza maji. Nadhani alipitiwa tu.
Kwa hiyo mimi nikamkumbusha.
Hapana, nitamkumbusha mimi kwa mabao, nitamkerebu. Relax mama. Mtu mbona vinazungumzika hivi? Sasa nisikilize. Zunguka hapa, pita. Ukienda kule utaiona mita fungua maji.
Wewe sijakusikia au? Yaani mimi tena nizunguke nyuma ya nyumba nikajaze maji?
Sasa unaenda kufungua tu maji yanaingia kwenye tenki na kubebea kama tanga, nenda kukukosha.
Ha, we baba, hiko ndo kilichonileta mimi hapa?
Hapana mama, kazi yako moja tu, kuja kunihudumia mimi na kunitibia mimi kama unavyowatibiaga wagonjwa huko, lakini ni inavyotokea emergency tunafanya.
Sasa kama ni hivyo, mfate binti yako, nenda kamwambia kajaze maji.
Binti mwenyewe kalala yule. Toka nimpige kerubu moja la mwana ukome kalala. Sasa acha naye.
Mi bana siendi bwana. Ah.
Nenda bwana. Nenda kibibi changu hicho. Kimilinda changu hicho. Ah, nenda bwana.
Sasa mimi nitafanya kazi ngapi jamani? Nitafanya kazi ngapi na Labuku? Tukubaliane. Naenda kujaza maji. Ila chumbani kuna vitu vingine tutakupunguzia.
Na we koma we, unipunguzie vipi? Nenda bwana baba. Usinipunguze package yangu, package yako. Mixa mchanganyo unapenda wewe pia. Wewe Lukaya mampenzi?
Nini tena jamani?
Ai, ntikisie moja moja bwana mwenzako. Ntikisie tena ni enjoy. Fanya tu kwa ajili yangu mara moja. Toto la mama Zaidi, toto la mama Zula ni enjoy.
Kidogo.
Toba. Basi basi, inatosha. Wanangu, kitoto kinanyumbulika hicho, na waibieni siri, yani kinanyumbulika tayari yani. Yani ni mwendo vibaluzo, tunabaluzana. Na hapa hivi tunajaza maji, nenda zangu kuoga. Nikitoka kuoga na kula chakula, nikimaliza kula chakula tunaenda kubaluzana. Yani ni mwendo wa baluza mani. Yani ni umu tu. Umu tu Na waibieni siri wanangu. Toba yanatoka. Wewe pole. Kuna nini huko? Eh? Kipenzi. Umeumia au?
Bora hata ningeumia. Yaani wallahi bora hata ningeumia. Najua mpenzi wangu ningekuja ukanipoza maumivu yangepungua.
Ndiyo.
We baba.
Eh?
Nalabuku umeua. Mama we. Mungu wangu. Nimekoma mimi jamani, hapo ipole mwenye kiranga jamani.
Wewe. Tumeua.
We, sio tumeua, nimekosea. Nalabuku umeua. Mama we. Mungu wangu. Nimekoma mimi jamani, hapo ipole mwenye kiranga jamani.
Wapi? Saa ngapi?
Mimi mwenzako si hata kuoga hata simizi hata inzi ile pa sijawahi. Wewe nimeua saa ngapi?
We baba, hivi ninavyokuambia hivi, nisikize kwa makini. Si hujawahi kuanza la panzi. Sasa leo nyumbani kwako we baba umeua. He! Ule binti yako kwa nakwambia kila nikimwamsha binti amki, yani kakakamaa tu, damu haitembei, atikisiki, afanye kitu chochote. Ninavyokuambia nimetumia mbinu zangu zote za udaktari, lakini haamki.
Wewe Lukaiya, hebu acha basi eh? Yaani umetumia hata namna zako za kidaktari, namna zako za ambavyo umesomea kumwamsha hajaamka yani.
Wewe, hebu naomba nitolee wage wake wako. Hivi nakwambia unisikie au unajitia kichaa? Nakwambiaje, nimetumia mbinu zangu zote za kiudaktari, yule msichana na kuamki.
Mungu wangu. Narabuku naangamia mimi. Narabuku napotea, toto la mama Zedi, toto la Mazua naangamia. Sasa tunafanyaje mpenzi?
We chizi nini we? Tunafanyaje na nani? Tunafanyaje unafanyaje? We baba, miaka 30 jela, aso kweli. Ndio kwanza hata miaka 20 ngapi sina mtoto watu. Ukiongeza miaka 30 sijawa mzee. Yaani ujana wangu hata sijala vizuri, maskini ya Mungu, mtoto watu ndio kwanza nimeanza kupata pata viela. Hasa miaka 30 jamani, jela na Narabuku inakuwaje jamani mimi? Ah! Nisikize nikwambie baba. Yaani hapa ninavyokuambia, naingia ndani, nabeba vifurushi vyangu naondoka.
Ah, tusifanye leo bwana mpenzi wangu, ah. Si ndo kwenye shida la.
We koma. We baba koma, jishikilie. Shida zenyewe hizi za kujitakia. Jela ile na Narabuku. Na Narabuku jela. We mpuuzi unaenda kupotea, unajua fanya masiala eh?
Si nimefanya kwa ajili yako.
Kwa ajili ya nani? Koma, shika adabu yako. Tena ukome kabisa. Funga la bakuli lako watu wasije wakakusikia kajua mimi nahusika mtoto wa watu. Wewe unajikuta Idi Amin dada eh? Unajikuta Idi Amin dada eh? Sasa ngondo ile baba. Naondoka na kuacha. Na kuanzia leo hii we baba tusijuane. Yaani fanya kama hujawahi kuniona.
Wewe.
Koma!
Lukaiya. Toba. Toba. Imekwisha ni. Imekwisha Narabuku bei.
Kicheko. Subiri kwanza. Mbona tunapita tu vichochoroni vichochoroni, sielewi tunaenda wapi. Ni safari gani ambayo hiyo hatufiki mwenzetu?
Mbona tushafika Agi? Tunaenda hapa umu tayari, umu ndani shafika. Yaani umu guest yake iko fresh, guest classic. Yaani kwa muonekano wako na umu ndani, pako fresh sana. Hapo ni wewe tu tukaenjoy mama yangu.
Guest?
Sasa Agi, usichelewa wewe hapo ni nini? Eh? Hivi unafikiri umetoka huko kote mbali kote kuja huko unafikiri matokeo yake ni nini? Ni hayo hayo, mambo hayo hayo, mambo ya kitu uzima.
Lakini makubaliano yetu anakuwa kuja gesti. Uliniambia kwamba nije tuonane. Masuala ya gesti tena yametoka wapi?
Sasa Agi, hivi unavyofikiria mimi natoa hela yangu bure bure, niende wewe nikupeleke saluni upendeze, alafu unanikatalia hivi hivi kweli? Nimetoa shilingi 40,000, 10,000, 10,000 nne, na ule ndo msingi wangu mimi wa genge, lakini kwa upendo wangu jinsi ninavyokupenda Agi, nimetoa nimekulipia wewe ili usuke, alafu leo unanikatalia ndo nini sasa?
Nilikuomba. Wewe mwenyewe ulipiga simu ukaniambia au tuje tuonane. Ukaniambia njoo tuonane mara masuala ya saluni. Nilikuomba. Si shida zako mwenyewe ulitumwa.
Yani tayari ushapendeza, komwe lako linaonekana. Sasa hizi unaniambia nanili unanikatalia au sio? Oa, mimi sijapenda, nimemind. Oa, sikia sasa. Hapa tumalizane kiamani, tuachane kiamani, twende kanipe mzigo.
Mimi nikakupe mzigo, sio makubaliano yetu haya.
Au sio? Au sio? Unaletea utoto wa Mbezi au sio? Unaona mkoba? Hii mali yangu nafidia hasara ulionipa. Siwezi hivi hivi kakubali uondoke hivi hivi. Sijaichapa. Huu mkoba mimi naondoka nao. Tena kumuonga demu mwingine.
Naomba mkoba wangu.
Unasemaje?
Naomba mkoba wangu.
Wewe hapa upati mkoba. Nimekwambiaje? Sikupi mkoba, hamna cha mkoba wala cha mpoba. Hakuna kitu chochote.
Kicheko, nitakuitia mwizi. Nipe mkoba wangu.
He?
Unanitishia mimi mwizi mtaani kwangu? Mimi siogopi. Alafu usichokijua mimi ndo Kicheko 45 mtaa mzima huu wananijua. King Kicheko, kuwezi kunitishia mwizi, siogopi mwizi.
Mwizi! Jamani mwizi! Mwizi huku!
Wiwi.
Unanipa unipi?
Ah, nakupa, shika.
Nipe mkoba wangu. Unaletea mbagala mbagala yako hapa. Sisi ndo watoto wa Mbezi. Kwanza unaanza kutembea na mimi. Jiangalie kijana, we vipi wewe?
Hapa nanuka aibu. Yaani mtoto nimemgharamia, nimemsuka nywele za 40,000, nauli nimemlipia, chakula changu kala, kumbe babake viatu namnunulia mimi. Lui ananinyima mzigo. Ah, yani ijaisha mpaka ishe. Hapa hamna mission impossible, hii mission inaendelea. Yule anijui, atujui vizuri watoto wa Mbagala, watoto wa Kwambiko. Nitakuja kumfanya kitu kibaya, haiwezekani. Yaani likopo tayari mpira uingie nyavuni, kanitoka hivi hivi. Baridi, Agi, umeshinda wewe 4-5 baridi. Si unajifanya mtoto wa Mbezi, unaniletea umbezi Mbezi. Baridi, nenda kumwambia Makau, lazima nimwambie hii imeniuma sana. Kuba babake, mi mwema, mi binadamu sina kabisa, mi nina laana na nitakuonesha laana zangu. Muone kome baya mshepule.
Rukaya, sasa unaondoka wapi eh? Unaniacha katika mazingira gani?
Nyeli vipi? Hebu niachie mkono wangu bwana. Hi! Alafu wewe ndani nimekwambiaje? Mimi na wewe tukionana tufanye kama tujuane. Ah, vipi sasa?
Nisikilize. Hebu turudi ndani, tupange namna ya kuweza kulitatua hili jambo, kwa sababu hili jambo limetukuta sisi sote wawili. Jamani, ukiniacha mimi nitafanya nini? Rukaya, tafadhali hebu rudi ndani.
Ukaweke sawa na nani? Na hilo jambo limetokea ukiwa na nani? Mimi nilikuwa ndani kwako. Ndio kwanza nimefika mwenzangu waka. We, naomba niache na umesikia?
Rukaya, nisikilize. Kila kitu ambacho kinatokea inabidi tukae chini tudiscuss. Kwa sababu mimi na wewe lazima tujuane kwenye shida na raha, shida zako shida zangu, shida zangu shida zako.
He. We baba koma. Shida zangu shida zangu, shida zako shida zako na labuku. Aya ukaniambia mimi leo hii ni kuvumilia kwa shida na raha umenioa. Mimi mkeo. Aya nionyeshe hicho cheti cha ndoa. Wewe nisikize nikwambie. Kama cheti cha ndoa una, basi naomba ukae kimya. Kila mtu afanye mambo yake. Kama kungekuwepo na kile cheti cha ndoa ningesimama hapa hadharani Rukaya kipindi mimi nimeolewa na Bukubei, watu wangeshangaa. Huyu mbona kamkimbia mumeo kwenye shida? Baba huna, fanya mambo yako nifanye ya kwangu. Tena naomba uniache kabisa. Na Labuku niache. Usitake nikuonyeshe upande wangu wa pili. Mimi nalomba kushinda taa, umesikia baba wewe? Alafu nisikize nikwambie. Hapa tuongee sasa, mimi naye tukubaliane. Hiyo unaelewa vizuri cha kukushauri. Wewe tayari ushakuwa ujana, yani ujana ushaula. Sio hata hizo ndevu zako za kuzitoa tu unaona shida kwa sababu tayari ushazeeka. Kwa hiyo vumilia tu miaka 30 hata sio mingi. Alafu uzuri wa jela asubuhi ikifika asubuhi siku nyingine, ikifika usiku siku nyingine, maana yake siku mbili dabu. Kwa hiyo 2 in 1 hiyo inaitwa. Vumilia tu na Labuku, miaka 30 sio mingi baba, vumilia.
We sikiliza, usijitie uchizi usiokuwa nao. Yaani kama vipi hapa nakuvuta, napiga makelele tunaingia ndani. Yaani uwezekano uniache kesi itokee afu mwisho wa siku nikimbia, unakimbia wewe vipi yani?
We na Labuku, mimi ni daktari lakini hapo ninavyokuambia natembea na cheti changu cha Mirembe. Na pale hospitali ninapofanyia kazi hakuna asiyejua. Sasa ukitaka nikuonyeshe upande wangu wa pili, naomba niachie mkono.
Wewe una udaktari wote, wewe ni nesi, usinichanganye.
Ah, mimi nesi, mtaa mzima utajua kama umeua ndani. Nyie bei wenu
Basi. Basi. Basi.
Nimekwambiaje?
Kwamba unaniambia kwamba hivi ni kwamba mimi nikome, shida zangu shida zangu, shida zako shida zako.
Na kuanzia leo mimi na wewe kuniona popote.
Nifanye kama sijawahi kukuona kwenye maisha yangu.
Kwani wewe nani?
Na Labukubei.
Umetoka Bongo?
Hapana, Uturuki huko.
Umetoka Uturuki eh? Sasa baba, ichuma yako. Kula chuma hicho. Naondoka. Tegemea kuona simu yako, wala sitegemee kuona uji wako nyumbani kwangu, wala pale ninapofanya kazi. We baba, kata mguu, la sivyo nitakukata mimi. Na ole kumtaji.
Kweli nimeamini wanawake wembamba sio kwenye raha tu, kwenye shida hao wanakukimbia. Wanawake wembamba ni wa kutumika tu, ni wa starehe tu. Astaghfirullah alazim. Toba ya Labukubei, nimeisha mimi. Toba walai.
Hey, yatima, mtoto wa maumivu, anateswa,
Upiga simu zangu tangu asubuhi pokei.
Sipokei kweli dada, simu amenipola Kicheko.
Kicheko? Kicheko akupola simu yako kwa sababu gani?
Kwa sababu anatudai.
Anatudai au anakudai?
Ananidai.
Aya, anakudai ulichukua kitu gani?
Nilichukua vitu vya 5,000 na nilimwambia kuwa utamlipa wewe, lakini hakutaka kunielewa, akanipola ile simu. Nimwambia aache Kicheko, aache, hataki kunisikia, kaondoka nayo.
Kwa vitu vya 5,000 tu ndo kachukua simu yako. Kwa alichukua saa ngapi hiyo simu?
Asubuhi.
Tangu asubuhi ndo narudi sasa hivi jioni.
Mm?
Tangu asubuhi ndo narudi sasa hivi jioni.
Mm-mm.
Kumbe
nimepitia kwa mtu mti.
Mtu mti tena?
Nilienda tu kumsalimia.
Wewe na huyo mtu mti wako wewe. Wewe. Hey. Umekula?
Hapana dada, sijala. Njaa inaniuma sana.
Njaa inakuuma eh? Haya, nisubiri hapo niende kwa huyo Kicheko. Na vyombo vyako ndani ukaoshe, umenisikia?
Njaa inaniuma sasa, lakini si utarudi na vitu.
Kaoshe kwanza vyombo. Hivi unajua sijakuelewa vizuri. Umesema kwamba huyo Kicheko kakulipia nauli mpaka Mbagala. Amekulipia hela ya kusuka. Si ndio hivyo? Halafu ukakataa kwenda naye wapi?
Shoga yangu ameniambia twende gesti tukalale wote. Wewe kuweza mamangu, mimi mwenyewe ndo kama hivi unavyonijua. Mwoga hatari.
Kwa hiyo wewe unapenda vya watu lakini kutoa utaki, shoga yangu, si ndio hivyo? Yaani unapenda vya mteremko. Hivi unamjua Kicheko vizuri akili yake? Yaani atakujazia huu mtaa wote huu mpaka utajuta. Na mimi sitaki balaa nyumbani kwetu. Utarudi kwenu aje.
Ji wewe. Sawa, nakubali. Amenilipia nauli mimi kutoka Mbezi mpaka Mbagala. Saluni tumeenda, lakini shoga yangu 55,000 tu ndo ambayo mimi nimetumia. Nikalale naye? Hapana, kwa makubaliano yetu.
Haya, kwa makubaliano. Asa ngoja nikupe stori ya Kicheko. Kuna mtu alimtapeli shilingi hizi 3,000 akamletea kigoma cha 400,000 mtaani kwake. Asa sembuse wewe hiyo hela. Yaani mimi sitaki mabalaa nyumbani kwetu, yaani utarudi kwenu. Yaani naongea kama masiala lakini utarudi.
Yaani shilingi 3,000 kapeleka kigoma cha 400,000. Hii kali ya mwaka. Sasa mimi nafanyaje udugu wangu? Mbona zalilika? Sasa hapo nashauri nini?
Sasa ni hapo nakushauri nini ndugu yangu? Eh? Yaani Kicheko ubinadamu huo ana shoga yangu. Unavokula vya watu na vya kwako uliwa. Kwa hiyo pambana nalo mwenyewe, mimi usinihusishe na mambo mengi kichwani.
Hapana, naogopa ji, naogopa mwenzangu.
Ah, niachie bwana, vipi? Mbona vutavuta kama hivyo? Mi mwanao.
Nikuachie hiyo vipi? We Kicheko, kwani umechukua simu ya mdogo wangu?
Kwa sababu mdogo wako namdai pesa yangu, na mdogo wako mdaiwa namdai.
Unamdai hiyo, unamdai nini? Yaani unamdai kitu gani mpaka umpo kwenye simu yake? Hela hiyo shilingi ngapi yenye thamani ya simu yake?
Namdai shilingi 5,000 ya Kitanzania.
Namba hiyo simu. Kwani unanitafutia nini wewe? Mdaiwa afungwi. Naomba hiyo simu.
Wewe, kwangu mimi serikali ya Kicheko, Government of Public of Kicheko Tanzanian, namdai na mdaiwa anafungwa. Kwa hiyo hapa no money no service, una hela no simu.
Afu wajitia chizi. Kama yeye chizi mwenye chizi vile vile, umenisikia wewe? Naomba hiyo simu.
Oa, Waiti Maria, usinivuruge. Hapa nataka hela ndo nitoe simu. Hey. Nyie maana wadaiwa sugu sana. Mnakuja hapa mnanikopa kopa katika kulipa hela yangu, hamtaki kulipa hela. Mimi ili genge sijajengea nyinyi, nimejenga kwa ajili yangu mimi na familia yangu. Ni hela yangu ndo unapata simu ya mdogo wako.
Sawa, naomba hiyo simu, bei atakupa hela yako.
Nini?
Bei atakupa hela yako, hujasikia?
Hela yako atakupa na labuku bei, hujasikia au? Huyo bei yenyewe mdaiwa sugu, ana madeni kibao, kanitia hasara kibao hapa gengeni kwangu. Alafu chengine usichokijua, huyo bei yenyewe ana siku chache tu za kubaki uraiani, ataenda kufuu.
Umesemaje Kicheko?
Hamna kitu. We nige hela yangu tu, mimi nimekosea kosea tu hapo, script zimepotea potea. Kwa hiyo naomba hela yangu.
Ah, una mdai shilingi ngapi?
Na mdai 5,000. Nirudie kila muda.
5,000 tu unapiga piga kelele kibao.
5 naiona ndogo.
Shika.
Na bahati. Pili usingenipa hela yangu ungepata simu. Hapa likopoa buju buju. Shika. Shika kopo lenu. Ah, tayari tena sepa, changanya mbaliga hizo.
Wewe, mbona unajibisha jibisha hivyo kama vile unaniweza sana? Hujui mimi mwanamke wa nani au? Mimi ndo mwanamke wa Narabuku Bey, upo?
Mavi! Eti mimi mwanamke wa Narabuku Bey. Narabuku Bey wapi wewe? Narabuku Bey ninavyomjua baba mchafu ule. Juzi tu hapo kafungia mwanamke kutoka Kawe huko. Kakau kakau kama mua vile. Alafu wewe unamjua Narabuku Bey? Akutakiwe nani wewe? Buju buju wewe.
We Kicheko. Mwanamke gani wewe ambaye Narabuku Bey kamfungia?
Oa, sikia bwana. Tusiharibiane siku ukanipotezea muda wangu. Muda wangu mimi una thamani. Charanga mbaliga zako, sepa, go away the way, my show me the way. Go. Kuba babake. Kumbe ule anijui vizuri. Eti nakuja hapa simu, unanikataa mimi, kingwa mtaa. Muone vile bichwa lake kama White Maria vile anavyotembea. Hata kile hiyo ana. Wewe, mimi ndo Kicheko kingwa mtaa. Alafu hata huyo bei wenu mimi simuogopi. Muda wowote, saa yoyote aenda kwenye adebe. Kuba babake. Hiyo hiyo mbaya sana. Mi mwema. Muo binadamu sina kabisa. Mi nina laana. She's type White Maria wewe. Mtoto wa maua. Unataka kwenda wapi? Kwa hiyo mshafanya matukio ya mauaji, sasa unamwachia msala mwenzio, au sio?
We Kicheko, Kicheko koma tena, ukome kabisa. Naomba upishe njia nipite hapa, nipo tayari nishavurugwa. Mimi sio mwenzio, umesikia wewe? Alafu naomba tuheshimiane. Shika adabu yako, mtizame kwanza. Mimi naweza kumuua mtu? Kwa unavyoonekana mimi naweza kuua mtu? Huyo sisimizi yenyewe tu siwezi kumuua, nikamuue mtu mzima mimi naweza kumuua?
Wewe kingwa mtaa komeshi namna hiyo. Mimi nimeshuhudia. Yaani umefanya mauaji, ushafanya msala, sasa hizi unamkimbia bei wa watu. Umemchuna, umemfanyaje? Kwenye msala hutaki kuwa naye, unakimbia sasa.
Wewe nisikize nikwambie. Tena unisikilize kwa makini. Katika maisha yangu toka nimezaliwa sijawahi kumuua mtu yoyote. Huyo nzi tu sijawahi kumuua. Naweza vipi kuua binadamu? Kicheko, naomba tuheshimiane. Alafu na kuheshimu. Pisha njia nipite.
Tuheshimiane. Sasa kwa taarifa yako, tunaanza na yule alafu tunamalizia na wewe. Yaani wewe hata ukimbie wapi kwenye dunia hii, mimi nitakukamata. Mimi ndo FBI Kicheko aka G Mr. Lana. Yaani wewe nitakufuata. Alafu ndivyo kuangalia, nimekusoma wewe ni mtoto wa Kawe. Lukaia kipindi tunavyojiita eh. Sasa wewe tutakufuata huko huko tukukamate. Eh.
Unajisumbua sana Kicheko. Ile ndio inaitwa Kawe. Njoo Kawe utembee. Si unataka kuja Kawe? Njoo Kawe. Alafu kitakacho kukuta utasimulia. Yaani hao ndugu zako watakutafuta wewe, hawatakupata. Mtizame kwanza. Umbea tu mwanaume mzima.
Na bado hujachanganyikiwa, utachanganyikiwa sana siku tutapokuja hapo kukamata na polisi. Muone vile. Ndio maana umekosa nyama. Mwanamke gani una nyama alafu muuaji? Huyu. Ah, ona anamfunika. Wewe baba muuaji wewe. Ndio. Ngoja kwanza nikague.
Wewe, hebu acha.
Ili siwezi kukaa nalo, lazima nitoe taarifa. Nakuja mafande.
Wewe, unaenda wapi?
Naenda mara moja.
Huyu wangapi?
Eh?
Unawezekaga wapi?
Hapana, mimi sijawahi kuzika hata moja, hata panya.
Na hawa ndio tunawatafuta hawa.
Naam.
Afande Gubi.
Ndio afande.
Piga simu Central watuletee ambulance. Na hakikisha unabaki hapa kufuatilia vipimo vyote na vije ofisini kwa usahihi.
Sawa afande.
Afande Azadi.
Yes afande.
Afande Ayubu.
Na mkuu.
Twende na mtumia kituoni.
Aya, mikono nyuma. Alete mikono nyuma.
Nakuja jamani.
Hata ukilia machozi yako
Maria, pendo kachedio.
Afande legeze pingu bwana.
lakini kila chako ni sauti ya mabadiliko.
Zinatupiga.
Sasa ni wakati wa
Muuaji. Ndani na uuaji nzio.
na haki.
Simama.
Itabidi akatueleze. Yuko wapi paka asiyekula samaki?
Kwa hiyo ndio hivyo. Mwenzio yuko ndani huko kaua, anakamatwa anaenda polisi. Na yeye sina mpenzi wake simamini tena Buku Bei. Kazi unayo na wewe.
Wewe Kicheko, mbona unakuwa hivyo? Aende jela kwa sababu gani lakini?
Aende jela kwa sababu gani? Bei wako muuaji. Ehe, au.
Baby jamani.
Afande Kibonge, mwingine huyu hapo. Huyu ndo mke wake huyu.
Wewe ndo mkewe, si ndio?
Hapana afande, mimi sio mkewe. Mimi mke wake hiyo vipi?
Kicheko, nani yake?
Huyu. Huyu ni mwake tu.
Unajua unaita upumbavu. Watu tupo kazini. Sawa? Afande, tuondoke.
Wesabi. Mchumba, naondoka mwenzako jela.
Kicheko mpenzi wangu.
Wewe acha unafiki. Mimi mpenzi wako tangia lini? Alafu we dada we una roho mbaya Waitimalia. Unamkataa bwanako hivi hivi. Wewe kumbe Yuda. Yaani unamkataa bwanako hivi hivi. Wewe Waitimalia we jau sana. Sasa kwa taarifa yako, tunaenda Wakawe, tunaenda kumkamata shenzi, na mimi nipo nyuma mpaka kieleweke. Tunaondoka. Tunaondoka.
Baby. Baby. Baby jamani, Mungu wangu, mimi nitaishije jamani?
Hey yatima, hata ukilia machozi yako hayawezi kuonyeshwa, lakini kila kilio